Mwanangu, umepona kwenye mbotola, mimi nilikuwa nakuombea. Mwanangu, una kitu kikubwa wanakipenda watu, wanapenda adui. Adui wanakipenda, ndio maana unataka kunikataa mimi mama yako mwanangu. Mwanangu, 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 unamkubali huyo aliyekuja juzi, aliyekuwa mfanyakazi wako mwanangu. Mwanangu, mimi ni mama yako mwanangu. Mama Pascal unamjua mwanangu, ndio mama ambaye nilikwambia wewe alikupokea wakati ninakuzaa wewe mwanangu. Leo unasema wewe mimi sio mama yako. Wewe unamkubali mtu anayesema mimi sio mama yako mwanangu? Mwanangu, mwanangu, kimekupata nini mama mwanangu? Kimekupata nini mama yangu? Mshauri wangu wewe mwanangu, wewe mshauri wangu mwanangu, kimekupata nini mamangu? Nimehangaika, sio kwamba ninafanya nini, naihangaikia roho yako mwanangu, imeenda wapi mwanangu? Rudi kwa jina la Yesu uliko.
Naam, ni uchawi umehusika katika kumfanya dada yetu Martha Mwaipaja awe hivi alivyo, na ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa nayo wakiyauliza, kwa sababu sio hali ya kawaida ndugu zangu, hii sio hali ya kawaida. Na kumbuke tulisema hatupendi kuyaongelea haya mambo kwa sababu mwisho wa siku hii ni familia ya watu, lakini sasa kwa sababu yamekuja kwenye mitandao na sisi lazima tuweze kuongea. Mahali pa kuongea tutaongea, mahali pa kushauri pia vile vile tutashauri. Nadhani watu wamefuatilia interview ya mama mzazi wa Martha Mwaipaja ambayo alikuwa anaongea sasa huyu mdogo wake Beatrice Mwaipaja, ambaye baada ya kutoa ushuhuda kanisani kuwa kwenye madhabahu ya mtumishi yule aliyekuwepo ndio iliyomtendea mpaka amefika hapo alipofika, kwa sababu alisema kuwa walikuwa wanaabudu miungu mingine. Okay, hiyo mimi naomba yawe ya kwao wenyewe, lakini mimi ninachotaka kukiangalia zaidi, kwa sababu nimejaribu pia kuongea, nafikiri kwenye clip ile iliyopita watu walionisikiliza wamenisikiliza vizuri. Sasa angalia huyu mama ambaye ni mama mzazi wa Martha Mwaipaja, alafu angalia na maisha anayoishi, alafu ulinganishe na kile mdogo wake alichokuwa anakiongea, utakubaliana na mimi kuwa hii sio hali ya kawaida. Hii hali sio ya kawaida. Katika wale waliofuatilia interview ya huyu mama, nadhani watakuwa wanaelewa vizuri. Kuna jambo moja liliongea ambalo alisema kuwa kuna siku Martha alimpigia simu akamuuliza eti, mama, wewe ni mama yangu kweli? Ndicho alichomuuliza hapo, na utafuatilia we mwenyewe kwa sababu iko kwenye mitandao mbalimbali wameposti hasa kuhusiana na hii interview ambayo mama mzazi wa Martha Mwaipaja alichokuwa anakiongea. Na mama huyu nilimsikia akiongea akisema kuwa anamuuliza mtoto wake kuwa kwa nini unauliza hivyo mwanangu? Mtoto wake akasema kuna watu wanasema kuwa wewe sio mama yangu mzazi. Ndugu zanguni, hebu naombeni mniambie wenyewe, hiyo ni hali ya kawaida? Kwa sababu hata asingekuwa ni mama mzazi, lakini amekulea, umefika hapo mpaka ulipofikia. Leo hii uanze kumuuliza mama yako eti watu wameniambia kuwa wewe sio mama yangu mzazi. Kwa hiyo unakuja kugundua hii sio hali ya kawaida. Sasa nataka kukubaliana hasa na yale maneno ya mdogo wake kuwa sio yeye. Na hapa tuwe wawazi tu, kwa sababu kivuruge aliyeingia kuvuruga hii familia ni huyu mtoto ambaye amekuwa adopted. Huyu ndio ambaye unaona mama mzazi ukimsikia anaongea anamlalamikia huyu mtoto. Ukimsikia mdogo mtu naye anamlalamikia huyu mtoto. Na mama mtu anasema kwa sababu pale alipo anaonyesha mpaka makochi aliyonayo, anaonyesha mpaka friji, anaonyesha vitu, anasema hivi vyote ni mtoto wangu ameninunulia. Lakini imefika mahali sasa hivi, yani yule Martha akisema nataka nitume hii kwa mama, lazima yule mtoto ambaye ni Joan, amekuwa maarufu sana muda huu mfupi, Kuwa ni lazima, na huu maarufu ni kwa sababu aliamua kumjibu mamake mdogo. Maana kama amekuwa ni mtoto wa kuadapti, baada ya kuamua kumjibu mamake mdogo ndio mambo hapo yalipoanzia, ndio na akaanza kupata umaarufu. Lakini amejibu kwa namna ambayo sio, kwa sababu ndio maana nilisema kuwa Martha Mwaipaja na anakosea, kwa sababu angetakiwa yeye kama ameamua kunyamaza angenyamaza kimya, amkataze na huyu mtoto wake, huyu binti yake asijibu, kwa sababu vile anavyojibu huyu hajui hii familia imetoka wapi. Ni mtoto tu amekuwa adapted, ni Martha ameamua kumuadapt na kumuita huyu ni mtoto wangu, alafu leo anakuja anajibu as if yani ni mambo yale ya kurushiana vijembe. Nadhani mnajua. Ndio maana nikasema as long as wameamua kulileta public ili swala litaenda na litaendelea kutafuna sasa, kwa sababu ndivyo hivyo wameamua kulileta huku public. Nilimsikia na mama mzazi pia na akisema mtoto wangu huyu Beatrice ameamua kuongea kwa sababu tumejaribu kufanya vikao na vikao lakini bado lilishindikana. Na niseme tu hata huku mitandaoni bado litashindikana. Huku tu ni kuwafanya our content creators waendelee kuripoti history, waendelee kuripoti history. Kwa hiyo sio busara sana. Ndio maana nikasema hatupendi wengine kuongea, lakini tunaongea ni kwa sababu mambo haya yamekuja mpaka huku mitandaoni au yameletwa huku mtandaoni, ndio maana tunaongea. Kwa hiyo hilo liko hivyo kuhusiana na hii hali. Mimi nimeona si hali ya kawaida, kwa sababu ingekuwa ni hali ya kawaida, katika tu hali ya kawaida, mimi mwenyewe hapa hapa unaponiona mimi nimempoteza mama yangu mzazi mwaka 2018, alifariki na nililia mpaka leo hii bado nalia. Lakini yani, na nilikuwa natamani chochote ninachokipata kiwe kidogo kiasi gani, natamani nigawane na mama na wazazi, niseme mimi, kwa sababu mimi na baba na mama, na mama alitangulia ila mzee wangu bado yupo. Kwa hiyo nilikuwa natamani basi kile kidogo nachokipata nigawane na wazazi. Namuongelea mama kwa sababu sasa kwenye hii familia wao wamesema baba yao alishatangulia mbele za haki muda mrefu, lakini ungetamani sana yani mama, kwa kile unachokipata, mtu wa kwanza ambaye hakutakiwa hata kidogo apate shida ni mama mzazi. Lakini hii imekuwaje kwa dada yetu Martha Mwaipaja kama sio nguvu za giza zinazohusika, kama sio uchawi unaohusika kama wengi walivyojaribu kuongea? Na mimi sasa inabidi nikubaliane nao kuwa hapa lazima kuna nguvu za giza zinazohusika. Kwa hiyo ni wa kumfungua, nadhani anatakiwa afunguliwe hapo, alafu aone, kwa sababu ukumbuke mtu ambaye nguvu za giza ndizo yani, au ni mtu amelogwa, lazima kuna vitu unakuta anavifanya yeye anadhani yuko sawa, lakini kumbe kuna kitu kiko nyuma ya hii. Sio hali ya kawaida ndugu zangu, ni watu shinda mpaka watu ambao tunasema ni watu wa mataifa. Kumbukeni kuna msanii mmoja hapa Dar es Salaam, pale Dar es Salaam pale hapa Tanzania kwetu na East Africa, anaitwa Diamond Platnumz. Nafikiri watu mnamfahamu. Kumbukeni yule bwana, namna ambavyo upendo wake alivyouwekeza kwa mama yake mzazi, na ukimuuliza anasema kwa sababu mama alikuwa amenisaidia hivi na hivi na hivi, lakini huyu ni mtu tu wa nini? Kwa nini sasa hii hali iwe imekaa namna hiyo? Kwa hiyo hapa bado kuna shida sana, hasa upande wa hii familia, sio tu hii familia, lakini upande wa huyu mwana dada ambaye ni dada yetu, huyu mwimbaji tunampenda, tunabarikiwa na nyimbo zake, lakini sasa kwa hili hapa hili hapa hapana, angetakiwa tu ajaribu sasa. Na mimi sasa cha kumshauri kwa kumalizia, cha kumshauri ni kuwa yeye asijibu kama alivyoamua kutokujibu, pamoja na huyu mtoto wake naye pia amzuie pia naye asijibu, lakini anatakiwa ajibu kwa vitendo. Yani kuanzia sasa hivi kama ni waandishi wa habari asiongee yeye, no, ajibu kwa vitendo. Mama pale alipo amhamishe pale alipo mama, kwa sababu tukumbuke jamani, ndugu zangu, ni Biblia inasema mtu yule asiye mheshimu baba wala mama yake. Kuna kauli ngumu kidogo pale Biblia imeongea, lakini yenyewe imeongelea kwa namna amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Tumesikia hizo skendo ambazo mama mzazi mwenyewe alikuwa anaongea kuwa kuna wakati mwingine huyu dada anampigia simu anamwambia hivi, wewe ni mamangu kweli? Hebu imagine ko unamkana mzazi wako. Yaani tangu umeanza Hata akili unayemuona ni huyo yuko hapo, lakini watu wanawezaje wakaja kukuambia maneno kuwa huyu sio mama yako mzazi? Ni sasa ni nani kama sio mama yako mzazi? Kwa sababu tangu umeanza kupata ufahamu ndio mama yako huyo. Unaishi vizuri, mama anapata shida. Mama huyu amelia sana, na hii imeniumiza sana mimi. Nikasema watu ambao Mungu amewapa neema mama zao mpaka leo hii bado wapo, yani ningetumia kila ninachoweza kukitumia kuhakikisha kuwa mzazi anaishi vizuri, kwa sababu Biblia inatuambia huyu ni Mungu mdogo duniani, na kama ni Mungu mdogo duniani, manake lile neno atakalolitamka, lile neno litakufungua wewe kutokana na mambo ambayo unamuomba Mungu, kwa sababu hata tumuombe Mungu kiasi gani, kama uko vibaya na wazazi, alafu mzazi sasa, siri moja ambayo Mungu ameiweka hapo, mzazi hata angekuwa ni mlevi, hata angekuwa ni nani, neno lake moja tu yule mzazi akikutamkia ni neno kubwa sana. Kwa hiyo wengi sana uwaga tunafikiriaga hosi, lakini hapana. Kwa hiyo huyu dada yetu Martha ajaribu kuwajibu kwa vitendo, asijibu kwa maneno. Kama mpaka mama, yani jue mama na uchungu, wamama wana uchungu, lakini kama mpaka mama anaamua kuja kuanza kuongea kwenye media na kuliongea hili jambo, manake mama limemuumiza muda mrefu. Ndio maana unaona mdogo mtu kajitoa muhanga ili aje aongee, na kuongea huko anasema watu jamani, mumuombee dada yetu kwa sababu kuna kitu kitakuwa kimemvamia. Na ni ukweli, hata mimi sasa nataka kukubaliana na maneno mmoja tu ambalo sikulipenda sana kwa Beatrice ni hili la kuleta public. Yani ndilo hilo tu ambalo ndivyo hivyo, kwa sababu mimi ninadhani kwenye ile madhabahu anayosema anaamini imemfungua, basi angejitahidi tu aendelee kumtolea sadaka dadake ili naye afunguliwe pia, kwa sababu sasa huku kwenye mitandao limekuwa ni swala la kitaifa sasa, sio swala lililobaki kwenye familia. Maana nimeona watu wengi wanaongea, watu wa karibu na hiyo familia wanaongea, kaka mtu naye amekuja ameongea, haya mama mzazi naye amekuja ameongea naye. Kwa hiyo linakuwa si jambo la busara sana, lakini Martha, tafadhali sana, yani popote unapotusikia Watanzania tukiongea pamoja na watumishi wa Mungu, tunakupigia kelele. Yule ni mama yako mzazi, hebu muangalie. Hebu muangalie na usiwajibu hawa waliongea au sisi tunaoongea, usitujibu sisi. No, wewe jibu kwa vitendo, kwa sababu sisi tunajisikia uchungu kwa inawezekanaje wewe uishi maisha mazuri alafu huyu unayemuita binti yako yeye ndio ananufaika na mafanikio yako na sio mama mzazi, na ni binti tu umemwadapti, hata sio mtoto wako wa kumzaa. Ingekuwa mtoto wa kumzaa tungesema basi ni mtu ana uchungu, lakini hebu hili liangalie. Pamoja na kuwa watu tuna mioyo tofauti, lakini hapana, huu sio moyo. Hii kuna kitu, kuna nguvu nyuma yake. Naomba Martha ujaribu kuliangalia hili. Tunakupa tu ushauri kama ndugu zako, hebu jaribu kuliangalia, kwa sababu mzazi akiumia vile mpaka mzazi aje aongee kwenye media na ni mama mzazi, hebu jaribu kufanya hivyo. Na watumishi wa Mungu, nenda kwa watumishi wa Mungu wenye nguvu waweze kukuombea, waweze kukufungua, kwa sababu hiyo sio hali ya kawaida kabisa kabisa. Nawashukuru sana sana ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu awabariki. Ili litukumbushe liwe funzo kwetu sote tusiotunza wazazi wetu. Mungu ametubariki, tuna uwezo fulani, alafu wazazi wetu wanapata shida. Hii ni laana kabisa, kwa sababu ndio maandiko yanavyosema. Tena maandiko yote, upande wa msaafu na upande wa Biblia, yani kote maandiko yanaongea hivyo. Asanteni sana, ninawashukuru sana.